Tabora, karibu Toronto.
Kwa maana kwamba tumesahau majukumu yetu kama walezi na wazazi.
Katika kuadhimisha siku ya mama duniani, wananchi mkoani Tabora wameeleza umuhimu wa mama na malezi bora kwa familia, sanjari na kuwakumbusha viongozi wa dini kuendelea na majukumu yao ya kuijenga jamii, kuwa na hofu ya Mungu katika nyumba za ibada. Helena Matias ni mratibu wa dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi manispaa ya Tabora. Kwa upande wake, kama mama mzazi, anaeleza mtazamo wake.
Sababu ni sisi wazazi kutokuwajibika ipasavyo katika familia zetu, lakini pia na kutoa malezi bora kwa watoto wetu. Hii imekuwa ni chanzo kikubwa kabisa cha mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nitoe wito ama ushauri kwa wazazi wenzangu, basi tuweze kupanga ratiba ya muda wetu wa utafutaji. Tusiwaachie wasichana wa kazi tu peke yake kuweza kuwahudumia watoto, kwani tunakuwa tukitoka asubuhi kwenda kutafuta na tunarudi jioni. Hatujui watoto wetu wameshinda vipi, wamekutana na makundi gani, ama walikuwa wanacheza michezo ipi ambayo hatuwezi tukajua kwamba imewajenga ama imewatoa kwenye maadili.
Wahenga walinena uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Juma Hamisi, Halima Achi na Shida Bakari ni miongoni mwa wazazi na walezi wanaweka wazi sababu ya kuharibu malezi bora ya familia.
Kwanza wazazi wana sehemu kubwa sana. Ukiangalia kikawaida, mtoto anaanza kuonekana tabia zake akiwa bado mdogo. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kukua, mzazi ana jukumu kubwa sana kuendelea kumchunga na kuweza kumuonesha kwamba kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Lakini pia katika sehemu ya pili, mazingira tunayokuwa tunaishi. Sasa unafahamu mtoto akiwa kijana, anapokuwa katika hatua kuanzia utoto mpaka kufikia kijana, huwa anatamani sana mambo ya kustarehe. Kwa hiyo kama mzazi usipokuwa kumuendesha akiendesha na mazingira, kwa mazingira pia anaweza kumbadilisha mwisho wa siku mpaka kuwa na tabia za kuwa mbaya na kuongezeka kwa uhalifu katika mitaa yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla.
Lakini sasa hivi kuna mambo mengi ambayo watoto wetu wanaiga kutoka sehemu tofauti tofauti na tamaa walizokuwa nazo.
Na wakiingia kwenye dini watajua lipi baya na lipi zuri. Lakini tunapowaachia watoto wako kwenye video, wako kwenye mipira, wako kwenye mambo ya miziki, basi wanapotea watoto wetu kuhusu na hilo.
Baadhi yao Hamisi Kasanga na Shamsa Nasolo wanatoa ushauri, huku Musa Magongo ambaye ni baadhi ya viongozi wa dini anakiri kukosa ushirikiano kati ya viongozi na wazazi wa familia kunachangia.
Watoto tuambatane nao, tuwe nao karibu, tuwafundishe maadili ya Mwenyezi Mungu.
Ombi langu ni kuwa naomba serikali pamoja na viongozi wa dini waendelee kutia mkazo kunako swala zima la malezi kwa vijana wetu ili wasiweze kupotea na waweze kusimama katika mstari ambao uliokuwa madhubuti.
Ni kwamba tumekwama kwanza viongozi wa dini pamoja na wazazi kwa ujumla. Kwa zamani tulikuwa tunatoa ushirikiano kuona kwamba vijana wote ni jukumu letu kuwalea na kuwasimamia, lakini leo imekuwa kwamba kila mmoja amekuwa anaishi na familia yake na kuiangalia familia yake. Ni kwamba sisi kama wazazi, viongozi wa dini kwa pamoja tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja.
Balozi Daktari Batilda Buriani ni mkuu wa mkoa wa Tabora akiongea kwa njia ya simu kwa ajili ya siku hii kama mzazi na mlezi, anasema.
Asante. Mimi kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli, tuwaombee mama zetu wote ikiwemo mama yetu mkuu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wakina mama ndio chemchemi ya maadili katika familia. Niwaombe sana viongozi wa dini tuendelee kusimamia mistari ya maadili na kuendelea kutoa hotuba na maelekezi mema kwa jamii na viongozi wa dini hizi za mapito, si niseme dini hizi mpya mpya zinazokuja, kwa kweli tuangalie sana kabla ya kwenda kujiunga. Kwa hivyo tuelekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kuangalia pia viongozi wa dini wetu ambao tunawaamini na wataendelea kutusaidia kutujenga kiimani. Kwa hiyo natakia wote wakina mama heri ya siku hii ya wakina mama dunia, ya mama duniani.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.